Na habari za asubuhi mtazamaji wa Spotika Online TV, karibu katika Spotika Updates, sehemu pekee ambapo unapata kufahamu matukio ambayo yametokea hivi punde na yale ambayo yanatarajiwa kutokea hivi punde. Na asubuhi hii ya leo ni kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo kati ya Simba na Young Africans ambao wanatarajiwa kupigwa siku ya leo Alhamisi kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Niko hapa kwa ajili ya kutajia kikosi cha Young African ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo, na nikukumbushe tu kabla ya kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinaanza siku hii ya leo, ni mchezo wa dabi ya Kariakoo wa kwanza kabisa kwa msimu wa 2024 2025, na ni mchezo ambao timu hizo zinakutana katika mashindano ya kombe ama mashindano mini tournament, mashindano madogo ya taji la ngao ya jamii, mashindano ambayo yameanzishwa katika mfumo wa mashindano msimu uliopita wa 23 24, ambapo awali yalikuwa yakishirikisha timu mbili tu kwa maana ya bingwa wa mashindano ya ligi kuu soka Tanzania bara na bingwa wa mashindano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation. Kama bingwa wa mashindano ya ligi kuu soka Tanzania bara ndio ameshinda pia, lakini kama bingwa wa mashindano ya ligi kuu soka Tanzania bara ndo alikuwa ameshinda mashindano ya kombe la shirikisho kwa maana ya Federation, basi ilikuwa ikikutanisha timu mbili kwa maana ya aliyemaliza nafasi ya kwanza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara na yule ambaye amemaliza katika nafasi ya pili. Lakini tangu msimu uliopita shirikisho la soka Tanzania chini ya rais wake Wallace Karia wakaja na mfumo mpya ama suggestion mpya ya kuyafanya ama ya kufanya mchezo huu wa ngao ya jamii kama mini tournament ya kushirikisha timu nne kwa maana ya timu ambazo zimemaliza kwenye nafasi nne za juu kwenye msimamo, ikiwa miongoni mwa timu hizo ni bingwa pia wa mashindano ya ligi kuu soka Tanzania bara na kombe la shirikisho. Na ushindi kwa msimu uliopita wa ngao ya jamii ulibebwa na kikosi cha Simba SC ambao katika mchezo wao wa kwanza wa nusu fainali, kwa sababu mashindano hayo yanaanzia katika hatua ya nusu fainali, waliweza kuifunga Azam FC kwa changamoto ya mikwaju ya penalty, lakini pia wakaja kuifunga Young Africans SC kwa changamoto pia ya mikwaju ya penalty na kufanikiwa kutoa ubingwa huo wa mashindano ya ngao ya jamii. Sasa msimu huu pia timu nne zinakwenda kushiriki hatua hiyo, ambapo timu ya zote hizo nne ni zile ambazo zimemaliza katika nafasi nne za juu. Young Africans bingwa wa mashindano kwa msimu huu uliopita wa ligi kuu soka Tanzania bara, katika hatua ya nusu fainali wanakutana na Simba SC ambao wao walimaliza katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliopita. Na upande wa Azam FC ambao wenyewe walikuwa second runner up kwa maana ya timu ambayo imemaliza katika nafasi ya pili, wenyewe wanakwenda kukutana na Coastal Union, timu ambayo imemaliza katika nafasi ya nne kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo nusu fainali mbili kupigwa leo, moja inapigwa Zanzibar kati ya Azam FC na kikosi cha Coastal Union, lakini pia nusu fainali ya pili ndio hiyo ambayo inakwenda kupigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, kati ya Young Africans SC dhidi ya kikosi cha klabu ya Simba SC. Sasa kama ambavyo nimekuambia, niko hapa kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo. Kabla ya kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza leo, pia nikukumbushe kwamba mchezo huu unakwenda kuwa ni mchezo wa pili kwa timu hizi kubwa mbili kwa msimu huu katika ardhi ya Dar es Salaam tangu wa timu hizo zilipokuwa zimetoka kwenye majukumu yao ya pre-season ama maandalizi ya kabla ya msimu. Ikumbukwe Young Africans walikuwa kule nchini Afrika ya Kusini ambapo walicheza michezo mitatu kule ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya kikosi cha Kaizer Chiefs, lakini pia dhidi ya kikosi cha klabu ya soka ya TS Galaxy, lakini pia dhidi ya kikosi cha Augsburg kutokea kule nchini Ujerumani. Na katika michezo hiyo mitatu, mchezo mmoja ulikuwa ni wa kombe la Toyota ambao ni ulikuwa mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs, na Young Africans wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa mchezo huo kwa ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs na hivyo kufanikiwa kutoa ubingwa wa mashindano wa Toyota. Kwa upande wa Simba SC wenyewe walikuwa na pre-season yao kule nchini Misri ambapo na wenyewe walicheza michezo mitatu ya kirafiki ambapo wameshinda michezo yote mitatu. Mara baada ya hapo Simba SC wakarejea nchini na kucheza mchezo wa siku ya tamasha la Simba Day dhidi ya kikosi cha klabu ya soka ya APR kutokea kule Rwanda, ambapo Simba pia walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Na kwa upande wa Young Africans wenyewe waliibuka na walicheza mchezo wao wa kilele cha wiki ya mwananchi siku ya Jumapili dhidi ya Red Arrows kutokea kule nchini Zambia, ambao ni mabingwa hawa kombe la CECAFA Kagame Dapot ambayo ilifanyika hapa nchini, na Young Africans kufanikiwa kuibuka na ushindi pia wa mabao 2-1. Mabao ya Young Africans yakiweka kimiani na Stephane Aziz Ki mwishoni kabisa mwa mchezo, dakika ya mwisho almost ya mchezo 90 plus kwa mkwaju wa penalty, lakini pia bao la kuongoza ama bao la kufutia la kusawazisha lilifungwa na nyota Mudathir Yahya Abbas kusawazisha bao la kutanguliwa ambayo Young Africans walifungwa dakika 5 tu ya mchezo. Sasa kama ambavyo nimekuambia, kwa upande wa Simba SC wenyewe mabao yao yalifungwa na Debora Fernandes Mavambo kwa mkwaju wa hatari kabisa kutokea umbali wa nje ya 18, lakini pia Edwin Barua ama Balua. Sasa kama ambavyo nimekuambia, nipo hapa kutajia kikosi cha Young Africans, na moja kwa moja bila kupoteza wakati ni kupitisha katika kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Nambari 1, kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, golikipa Djigui Diarra screen protector anatarajiwa kuanza katika eneo hilo. Nambari 2 anatarajiwa kuanza nyota kutokea kule nchini Ivory Coast Yao Kouassi Attohoula, nyota ambaye mchezo wa kilele cha wiki ya mwananchi dhidi ya Red Arrows kuchezeshwa, na taarifa zinasema hana majeraha yoyote. Kwa hiyo wengi wametafsiri hiyo ni kama kupumzishwa kwa ajili ya mchezo dhidi ya Simba SC. Nambari 3 Chadrack Boka alikuwa na wakati mzuri dhidi ya Red Arrows na anatarajiwa kuanza leo hii. 4 na 5 ni Dickson Job pamoja naye Ibrahim Bacca. 6 Khalid Aucho the Tank. Nambari 7 anatarajiwa leo hii kuanza Maxi Mpia Nzengeli. Nambari 8 Duke Abuya, nyota ambaye pia amekuwa na wakati mzuri kweli kweli ndani ya kikosi cha Young Africans tangu kuingia. Nambari 9 leo hii anatarajiwa kuanza Jean Othos Baleke. 10 anatarajiwa kuanza Stephane Aziz Ki na 11 ni Zuzu Pacome. Hicho ndicho kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Kwa kikosi hiko tuandikie kupitia maoni yako, kupitia comment hapo chini. Je, unahisi Young Africans ana nafasi gani ya kupata matokeo leo hii, ama matokeo ya mwisho ni ngapi ngapi? Tuandikie kupitia comments hapo chini na tutapata nafasi ya kuzisoma. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujasema familia yetu, basi unakupitwa na vingi, lakini una nafasi ya kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.